Najaa Bakari ni afisa habari wa BMT amesema baraza hilo limechoshwa na uvunjifu wa sheria unayofanywa na baadhi ya wagombea kwenye vyama mbalimbali vya michezo hapa nchini.
Kama baraza hatuwezi kusema kwamba kampeni zianze kwa sasa hivi, na haziruhusiwi kampeni kuanza sasa hivi. Kampeni zitaanza baada ya usaili kukamilika.
Hata hivyo, wadau wa mchezo wa kikapu wanaendelea kupishana kwenye ofisi za Baraza la Michezo la Taifa BMT kuchukua fomu za uchaguzi wa shirikisho la mchezo huo.
Madhumuni yangu pia kugombania ni kutaka kuboresha mifumo pia ya mikoa na pia katika sekta nyingine ambayo inatakiwa naona kuna fursa ni kwenye mashule.
Katika hatua nyingine, chama cha mchezo wa baseball nchini ABSA kimeingia makubaliano na chama cha mchezo huo nchini Japani JABS kusaidia maendeleo ya mchezo huo nchini ikiwemo kutoa mafunzo kwa makocha.
Kwa train makocha. Ya tatu ni kubadilishana program ya kubadilishana wachezaji, waweza wengine wakaja Tanzania na Watanzania wakaenda Japani. Na kitu kingine ni kuhakikisha kwamba kutakuwa na mchezo na mashindano kila mwaka.
Disemba 30 mwaka huu, wadau wa mchezo wa mpira wa kikapu watafanya uchaguzi wa kuchagua viongozi mbalimbali wa shirikisho hilo, uchaguzi utakaofanyika jijini Dodoma. Leonard Nyoni, Star TV, Dar es Salaam.